Ni wakati mwingine ambaye namshukuru huyu Mwenyezi Mungu. Namshukuru huyu Mungu ni kwa sababu ya wema na fadhili zake, kwa sababu alinichakua nikiwa mwenye dhambi na akaona ninafaa kuweza kuachilia neno lake yeye mwenyewe kwa sababu ako na uwezo. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu ukae katika mlima wako mtakatifu ambao nakaa na malaika kwa maelfu katika mji wako, katika mji wa Sayuni, katika mlima wa Sayuni. Naomba ukanionee kibali machoni mwako, ukanionee kibali ewe Mungu machoni mwako. Ni kwa sababu ya maisha yangu, ni kwa sababu ya mienendo yangu, bila wewe siwezi kamwe. Ukanionee huruma Jehova Mungu wa Israeli, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba tumekanyanga nchi ya dhambi. Unionee huruma wakati ninapokuita unanisikiliza Mungu. Watu wako wanapokuita wanakusikiliza, unawasikiliza. Usitutupe Mungu, kwa sababu tuliamua kushika njia yako, tuliamua kuacha mambo ya dunia ili ni kwa ajili ya neno lako. Na Mungu wa Israeli, usikubali sisi na neno tukue vitu mbili tofauti. Wacha tukae kama vile tunanena ndani ya hili neno. Wacha tuitanishwe na wewe na mienendo yetu ikiangaliwa, watu wanaona kweli huyo mama anaendanisha na Mwenyezi Mungu anayemtaja. Kwa sababu Mungu wetu maandiko yananiambia kwamba huwa halali wala asinzii, huwa na pamoja na sisi kila wakati. Siku ya leo nataka tukajifunze kuhusu baraka ya makuhani. Sisi makuhani huwa tunabariki watu waje, ama tunaachilia watu laana, kwa sababu tuko na uwezo wa kuachilia, lakini hatujaruhusiwa kuachilia laana kwa watu ambaye Mungu ametukabidhi. Na ndiposa unaona ujumbe wangu siku ya leo ni baraka ya makuhani. Makuhani wale ambaye walikuwa wanamfanyia Mungu Mwenyezi Mungu kazi. Nataka tuende katika kitabu cha Hesabu 6:22 mpaka 27. Maandiko yanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Musa. Hiyo ni mstari wa 22. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa. Kwa hivyo chochote ambayo wewe mwenyewe unafaa kuwa unakisema ni kile ambaye Mungu amekuamuru uweze kukisema. Chenye Mungu anataka ukifanye lazima ukifanye, kwa sababu Mungu anataka ukifanye. Na ndiposa unaona sasa baraka za makuhani alianzia kuambia Mungu, alianzia kuambia Musa. Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, wewe chenye unanena umekitoa wapi? Umeambiwa na nani? Mstari wa 23. Mwambie Aaron na wanae kwamba hivi ndivyo watakavyo wabariki Waisraeli, mtawaambia. Wewe saa hii umetumwa, wewe ni nabii, halafu umetumwa kwa kuhani, utaweza kumpikishia ujumbe? Kwa sababu unaona hapa Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, alimtuma Musa kwa makuhani, kwa sababu Musa hakukuwa kuhani, na akamwambia mwambie Aaron na wanae, kwa sababu Aaron na wanae ambaye ni walikuwa ni makuhani ndio walipokea pimbo ya Mwenyezi Mungu ya kuamrisha mahali wanakanyanga, ya kuamrisha chenye wanafanya. Hawaambie hivi Waisraeli, anasema ya kwamba mwambie Aaron na wanae kwamba hivi ndivyo watakavyo wabariki wana wa Israeli. Aje 24. Mwenyezi Mungu hawabariki na kuwalinda. Hiyo ndio kazi Mungu ametupatia. Ukikutana na watu ambao unaona wako na udhaifu fulani, nena na wao na waambie Mungu na awalinde.
Hawabariki na walinde, kwa sababu akikubariki na hajakulinda, sasa hiyo ni baraka kani? Hiyo inatoka katika kinywa cha kuhani. Mstari wa 25. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema na kuwafadhili. Tumepewa kazi ya kuambia watu Mungu awaangalie kwa wema, kwa sababu hata nikikuhubiria sio mimi nakubariki. Kumbuka kuna yule ambaye amenituma nilete ujumbe, naye afanye kazi yake. Na kazi ambaye nimepewa number 1 ni kubarikisha wana wa Israeli. Wewe ni Mkristo, wewe ni mwana wa Israeli, wewe ni Muisraeli. Na ndiposa unaona katika nchi ya Israeli kulikuwa na nyumba ambayo ilikuwa imejengwa, ilikuwa inaitwa kimbilio. Mtu hata afanye nini makosakani, anapokimbilia ile nyumba, sheria haikukuwa inamruhusu mtu kuendewa hapo ati auawe. Hapana. Amekimbilia usalama mahali panapo stahili. Sasa akasema Mwenyezi Mungu, unavaa kuambia watu Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda, kwa sababu baraka ambaye asijalindwa na Mungu, hizo si baraka. Baraka ambaye asijalindwa na Mungu, hizo ni baraka zenye machozi. 26, 25. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema. Mungu unaambia mwenzako Mungu awaangalie kwa wema. Tulipeleka wapi ule utu ndani yetu ambaye tulioitwa na Mwenyezi Mungu? Na ndiposa naambiwa unapo wewe kuhani usipotii hao masharti wewe mwenyewe. Katika kitabu cha Malaki 2 mstari wa kuanzia mstari wa kwanza ukiteremka, kuna mahali anasema ya kwamba hata mkibarikiwa na hao watu nimewapatia kuwapatia ujumbe, hizo zawadi zote zitakuwa zimelaaniwa. Hata hizo sadaka zenu mnafanya za kuteketezwa za wanyama, nitawapaka mavi katika nyuso zenu, kwa sababu mfanye vile mwenyewe mimi nasema. Mstari ni wa 26. Mwenyezi Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani. Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani. Hapo umesikia kuhani ameambiwa wape amani. Anapeleka ile ujumbe aliambiwa aseme. Na ndiposa anaambiwa aseme Mwenyezi Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani. Na ndiposa unaona wakati Ana alikuwa pale kwa hekalu akiongea, akiomba, mpaka Eli akaanza kuona kwani mama anakujanga hapa akiwa mlevi. Akamwambia mimi sikuangi mlevi, huwa ninaelezea Mungu mateso yangu, mateso ya moyo wangu. Eli alimwambia nini? Enenda kwa amani na Mungu akutende mema na akutimizie haja ya moyo wako. Wewe unaambianga nini wale ambaye wamekuja mbele zako kutafuta msaada? 27. Ndivyo watakavyotamka jina langu juu ya Waisraeli, nami nitawabariki. Ndipo watakavyotamka jina lake Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atawabariki. Na ndiposa niliwaambia siku ingine, tukashikania ombi ambaye Mungu akayatenda ndani yako, sio mimi nimetenda. Imani iliyo ndani yangu hainiruhusu nianze kuchukua kitu umeshukuru hapo ati naweka pale nikisemanga ati vile Mungu si mimi si Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu hawezi aka share utukufu wake na mwanadamu, kwa sababu yeye Mungu mwenyewe ni mwenye wivu. Katika kitabu cha Naumi 1. Nitapiga makoti na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kukutendea. Mungu aonaye kwa siri atakulipa wewe ndugu, atakulipa wewe dada, atakulipa wewe mama yangu, atakulipa wewe baba yangu mahali uliko. Tuache Kuchukua ambaye sifa si zetu, ni zake Mwenyezi Mungu. Na unaona hapa hakuna mahali Musa ambaye anaambiwa yeye ndo alitumwa endo waambie makuhani wana wa Aaron, Aaron na wanaye. Hiyo si kazi yake. Mungu hakumwambia Musa, endo waambie wana wa Israeli, nimewabariki, nitawabariki, nitawapa. Hapana, alitumwa kwa makuhani na kuna baraka ya makuhani. Mungu tunamfanyia kazi namna gani? Tunanena aje na huyo Mwenyezi Mungu? Tunajitafutia sifa sisi wenyewe ama tunapeleka ujumbe vile ambaye tumepewa? Umeombea mtu hakukuwa na nguo hata za kuvaa, Mungu akamfungulia milango akapata manguo. Kesho kutwa unaanza kusema kama sio mimi angekuwa na. Hapana, si wewe, ni Mwenyezi Mungu. Mungu amepitia ndani yako, utafutie huyu ndugu kazi. Mungu amepitia ndani yako, utafutie huyu dada kazi. Ni ujumbe Mungu amenipea. Wewe unaenda ukisema ya kwamba analinga nini na mimi, kama sio mimi angepata kazi. Hapana, hiyo sifa si zetu, sifa ni zake Mwenyezi Mungu. Tunyenyekee chini ya Mwenyezi Mungu, tupeleke ujumbe vile ambao unastahili, kwa sababu Mungu aliona wewe kwani unastahili kupeleka ule ujumbe katika jina la Yesu Kristo. Tuache kujisifu, tuache kiburi. Unaanza kusema kama sio mimi nikaombea fulani. Hata ukimwombea Mungu kama hayuko ndani yako, unafanya kazi ya bure. Na maandiko yamezidi kutuambia ya kwamba kuna vingine Mungu anakupatia ikiwa ni mteko amekuteka, aone utashare utukufu wake aje na watu, kwa sababu Mungu ni mwenye wivu. Na alisema ya kwamba hatashindana na kiumbe ambaye yeye mwenyewe aliumba. Mungu tupatie moyo wa kubariki watu wako. Mungu tupatie moyo wa kunyenyekea na tuwe na furaha ndani ya mioyo yetu wakati watu wameinuliwa. Na usifanyie Mungu kazi kama mtu mwingine. Na usiende kufungua kanisa kama mtu mwingine. Hapana. Fungua kanisa kulingana na ule uwezo ambaye Mungu amekupatia. Fungua kanisa na ule ujumbe ambaye Mungu amekupatia ukafanye. Na kama hajakupatia ujumbe wa kufungua kanisa, usithubutu. Kwa sababu utakuwa unalaani watu ukisema wanaharibu kanisa. Na kile ambaye Mungu amepeana hakuna mwanadamu anaweza kukiharibu. Labda umeitwa na Mungu, unakutana tu na mtu unambariki na neno moja na anabarikiwa. Lakini tumekuwa watu wa kuhukumiana. Tumekuwa ambaye ni makuhani wa kulaumiana. Kama unaenda kwa fulani hutabarikiwa. Kwani tunaomba Mungu wangapi? Mungu ni mmoja. Mungu ni Mungu mmoja na ni Mungu wa miungu. Hata hiyo miungu iko chini ya Mungu. Akitaka kuimaliza anaimaliza. Na ndipo sasa unaona watu wanatenda dhambi, lakini Mungu anakaa ni kama haoni. Lakini siku itafika. Unakuta hata wewe mwenyewe hana haja na wewe, lakini visasi zako zitaingia kwa shida kupitia wewe mwenyewe. Chochote ambaye au kumtii Mwenyezi Mungu au kufanya vile Mungu alikwambia. Alikwambia enda ukawabariki na uwaambie Mungu wa mbinguni awape amani na kuwalinda. Wewe unaenda kusema vitu zako. Na mahali hujatumwa usiende. Na kama hujatumwa na Mungu, maandiko yanasema ya kwamba na usilitaje jina langu bure. Usiende kusema. Na hii kazi tunaifanya kulingana vile ambaye inatakikana na vile inastahili. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba kinachotoka ndani ya moyo hicho ndicho ambaye kwa kinywa ndicho kinakaanga ndani ya moyo wako. Kama we mwenyewe moyo wako si wa kubarikisha, huwezi toa neno, huwezi kupatia mtu neno la baraka, huwezi. Lakini yule ambaye huwa anafurahia anaona hata adui zake wanabarikiwa, wakati ambaye amewapa ujumbe na Mungu akautimiza. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu huwa anafurahia sana na mtu na baraka zinamwandama.
Maandiko inasema ya kwamba Mungu akanena na Yoshua, akamwambia Yoshua mwana wa Nun, utakaposimama na kazi yangu, nami Mwenyezi Mungu nitasimama na nyumba yako. Na ndiposa unaona kila wakati unapaa kuwa na focus na Mungu. Mahali unatembea, unatembea, unasema hapa ni kama si Mungu, singeweza kutembea hapa. Ukiamka ukikanyanga chini miguu itembee, unaambia Mungu hakika Mungu ananipenda. Kama anipendi miguu yangu ingeweza kutembea. Lakini mtu ambaye hajielewi ndani ya moyo wake atajiuliza, si hata huyo ni mkanga na anatembeanga. Lakini ukiona bila huyo mtu anatembea, anatembea kwa machungu. Huyo mtu anaendanga tunamjua, huyo mtu anatenda dhambi tunamjua, na yeye anaendelea. Wachana na huyo mtu, angalia wewe. Nazungumzia wewe, najizungumzia mimi, sio mtu mwingine. Katika hiyo neno hakuna mahali Musa aliambiwa enda kaambie baba yako, enda kaambie mama yako. Alienda akamwambia Aaron na wanae ambaye ni makuhani. Kwa hivyo mtu ambaye anaitwa kuhani afanye ukuhani ulio ndani ya Mungu, na Mungu wetu atatuonekania. Na inaomba Mungu aweze kutupatia amani, aweze kutulinda. Na aachilie ile neno katika hiyo kitabu cha Hesabu 6:22 mpaka 27. Na aachilia Mungu wa mbinguni ndani ya kila mmoja, akaweze kumbariki, akaweze kumpa amani, akaweze kumlinda. Na ninaamini ya kwamba hilo jambo ninainena leo inaenda kubariki wengi. Si wale ninajua, hata sitaki kuwajua, lakini mahali Mungu ambaye mtu yeyote ambaye anatii mahali aliko apokee ujumbe na abarikiwe na maisha yake ibadilike kuanzia leo hii, kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu ambaye hauangalii kabila. Wewe ni Mungu ambaye huangalii sura ya mtu. Wewe ni Mungu ambaye huangalii mtu ametoka mazingira gani. Wewe ni Mungu mwenye huruma, na wewe ni Mungu ambaye unabariki. Lakini unaangalianga huyo kuhani anaachilia baraka ndani ya moyo wake, ameachilia na moyo kani. Tuoshe mioyo yetu na Mungu atasiti kutuangalia kwa wema, atasiti kutuonekania, atasiti kufungua milango. Utakuwa unatembea njia za Mungu aliye juu. Nimeacha amani ndani ya mioyo yetu. Nimeacha baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na akawabariki. Na hizo baraka Mungu akasilinde, kwa sababu Mungu ako na uwezo kila wakati. Mungu wa mbinguni, tuonekanie na utuonekanie.